Akuthibitishie, akuthibitishie. Wenye kutengeneza unatengeneza kila sehemu ambayo ilikuwa na tatizo, kwa jina la Yesu. Nenda nyuma kule, kwa jina la Yesu. Baba kuthibitishie. Baba yako akupe roho yake, tunarithi roho. Oh my God. Yeye amesema atamimina. Sasa akiachilia hivi, kuna watu 120 walikuwa juu ya ghorofa. Sasa leo uko hapo, mwana wa Mungu, anza kuthibitishiwa hapo ulipo, uanze kuona ufalme, uanze kuona ufalme, uanze kuona ufalme, uanze kuona ufalme hapo ulipo, hapo ulipo. Hujui kusudi la jirani yako, kwa nini yuko hapa. Wewe unatakiwa kuamua. Wewe ni mtu mzima, umeamua kweli kuwa mwana wa Mungu? Umekuwa mwana wangu mimi huyu kama baba wa kiroho. Kuna sehemu lazima ikuangukie, kuna sehemu lazima upate, kuna sehemu lazima uchote, kuna sehemu lazima kuna kitu kitazaliwa kwako katika jina la Yesu. Ukaanze kuona vitu vinaanza kwa namna ya pekee sana, ukaanze kuona mambo yana change, ukaanze kuona unayaweza mambo, uanze kuona. Haitokani na ujanja, ni kurithishwa, ni kupewa, ni kurithishwa, ni kurithishwa. Kama wengine walirithishwa mizimu, wewe urithishwe Roho Mtakatifu. Kama wengine wamerithishwa magonjwa, wewe urithishwe uponyaji. Kama wengine wamerithishwa uchawi, wewe urithishwe uinjilisti, urithishwe unabii, urithishwe utume, urithishwe walimu, urithishwe uchungaji. Wengine wanarisi uganga kutoka kwa baba zao. Sisi kutoka kwa huyo baba tunalisi mambo makuu sana, tunalisi vipawa, tunalisishwa karama, tunalisishwa vitu vikubwa, tunalisishwa nguvu za kuponya watu, tunalisishwa huduma, tunalisishwa vipawa, tunalisishwa vitu. Leo inafanyika. Kwa hiyo sishangae uliyekuwa na mdharau kesho atatatua matatizo yako, maana amepokea urithi. Hata kama ulimtangulia kanisani, hiyo sio shida. Shida iko kwenye kuamini na kuamua kuwa mwana, kuwa tayari kukemewa, kukaripiwa, kurudiwa, kuonywa. Na hayo ukiwa mwana lazima ukutane nayo na kuyapokea moyoni mwako kwamba nastahili. Upate gawio, upate gawio, upate gawio, upate sehemu inayokuangukia kama mwana, upate sehemu, upate sehemu, upate sehemu ya urithi, upate sehemu umekewe. Wewe shida uko chini ya baba yako wa jinsi ya mwili. Baba zako wa jinsi ya mwili walikuonya wakakulea kwa muda huo. Sasa lazima ujitie chini ya baba wa roho yako na kuishi na kutumika na kufanikiwa na kuinuliwa, hata kama unaona kama zero, lakini wewe subiria, utaona unavyoenda kuinuka maisha yako. Na wengine umeletwa hapa, sio akili zako, umeletwa hapa ili uelewe, uandaliwe kwa ajili ya kusudi kubwa. Sasa usipokubali, hiyo ni shauri yako, mpaka wataanza kukuogopa. Na wengine ukipishana nao njiani hata wakusalimii. Pewa sehemu inayokuangukia.
Aliwaambia, msikilizeni Israeli baba yenu. Kila mtu alipata sehemu yake. Kusanyikeni enyi wana wa Yakobo, msikilize. Kushinda peke yake, alikuwa na Mungu wa baba yake. Pamoja na kwamba walimuuza wakamsukumia mbali, na wewe nakwambia ni kitendo cha muda tu. Watu wanaweza wakakuona sasa hivi useless, umechanganyikiwa. Ni swala la muda, swala la muda. Hata wanaoasi wewe wape muda tu, kisha utawatembelea, utaona hali zao. Maana wengine wanakaa na maonyo, wanakataa kuonywa kama wana haramu, wanaona wanaonewa, wanaona wananyimwa uhuru. Lakini wewe unayestahimili maonyo lazima ufike mbali, lazima ufanikiwe, lazima uinuke. Na adhabu tukaita mvua, tukatembelea magoti, lakini sasa baba hawapo, tupo sisi. Mimi pengine umekuwa mtu mkuu, utayaelewa sasa ninayokuambia. Sisi pia sio wa milele. Hii kazi ni ya muda, tukimaliza kazi tunaondoka. Tulikuwa na baba yetu TB Joshua, sasa hivi hayupo, ameshabadilisha uraia. Tulikuwa na baba zetu kina Moses Kulola, sasa hivi hawapo. Kuna watu sasa hivi wanatamani wangekuwa karibu na huyo mzee, lakini waliokuwa na nafasi ya kuwa karibu hawakujali. Kwa nini usitumie hii nafasi? Kwa nini usitumie hii nafasi? Ili kadiri huyu mtu anavyokuwa na wewe unakuwa. Huyu mtu kadiri anavyoenda na wewe uende. Hatuishii hapa, utaona kwa macho yako. Wengine tunawatuma, lakini hatutatuma kila mtu. Wengine tutawatuma kupeleka maji ya urejesho mpaka Mpanda, kupeleka maji ya urejesho Mbeya, hata Zanzibar. Pewa neema, wewe ni mwana. Hata kama huoni unavyofikiria, wewe tulia. Si kazi yako kujua majira na nyakati ambao Baba amepanga katika ufalme wake. Unaweza ukaona kama unasahaulika, kama hupewi nafasi. Huwezi kumpangia Baba kufanya, yeye ndo anafanya kulingana na anavyojua na anavyoona. Sasa hivi unaweza ukawa unapitia wakati mgumu sana, wewe tulia. Usikimbie nyumbani. Wewe tulia. Kuna urithi wako. Pengine wengine hata mnakutana na ushawishi mkiambiwa toka hapo, toka hapa, njoo huku. Elisha akawaambia nyamazeni, najua tutaelewana mbele pale, baadaye tutaelewana nani alikuwa sahihi, nani alikuwa sehemu sahihi na nani hakuwa sehemu sahihi. Tutaelewana pale mbele, acha tuendelee. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuona wewe umerukwa na akili, kubali kuwa mwana, na kama kweli umekubali kuwa mwana, pokea sehemu kwa jina Kuna watu wanapewa zaidi. Kata pasheke, simama kwa miguu yako. Sema uliingia katika agano, katika agano, katika agano, hata katika agano la Ibrahimu tunafanyika kuwa wana kwa njia ya imani, sio kwa njia ya damu, na tunaamini na tunakubali kuwa chini ya hiyo neema. Sasa kama Mungu amemfanya kuwa baba wa mataifa, sisi tunakataa wapi? Ukikataa wengine wanakuwa wana, ukikataa wengine wanazaliwa, ukikataa wengine wanazaliwa, ukikataa wengine wanazaliwa. Pokea neema ya ajabu zaidi. Iandae dhabihu yako kwa imani kwamba leo unaachilia dhabihu ambayo likapashekete inaonyesha makotema ya makoshete likekepashate, na mambo yanaenda kuanza kuwa mambo mengine, hata kiuchumi mambo yanaenda kuanza kuwa mengine, mambo yanaenda kuanza kuwa mengine, mambo yanaenda kuanza kuwa mengine kabisa. Kwa jina la Yesu, endelea kuamini ndani yako na kukiri kuwa ni mwana. Endelea kuomba, usinyamaze. Lazima ya kuache ili uanze kutembea katika ukurasa mpya wa familia nyingine. Ni maamuzi yako, utayari wako. Leo inafanyika, sio baadaye, inafanyika hapa sasa hivi. Unaondoka hapa ukiwa na haki ya kuwa mrithi, na utaona yanayoenda kutokea kwako. Kila palipokuwa na kifuli kuna kitu kitaanza. Mtoto anaumwa, hata mali ziishe ila upone. Huo uhalisia ndivyo ulivyo katika mambo ya kiroho. Huwa hulali mwanao akiwa anaumwa, unateseka kiasi gani? Sasa baba yako wa mbinguni ni zaidi. Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza fanya hivyo kwa wanenu, je, baba yenu aliye mbinguni? Shikilia dhabihu yako vizuri huku unafanya maamuzi moyoni mwako. Leo kuna habari nyingine inaandikwa kwenye maisha yako leo. Sikia mzuri za ajabu sana. Kwa hiyo kuna watu na ukitoka hapo ukasimame tayari kwa ajili ya kupokea, maana kuna vile nasikia hapa sasa hivi. Hizi baraka siwezi kwenda nazo, kuna watoto. Kuna vile ninavyosikia sasa hivi, kuna mzigo wa watu hapa, sijajua ni wewe. Sasa ni wakati wa kupewa, ni wakati wa kugawiwa.